Huko Zanzibar anaeleza kwamba kada wa Chama cha Mapinduzi CCM na jaji mkuu wa zamani wa Tanzania Jaji Augustino Ramadhani ameomba dua za waumini wa kanisa la Anglikana kumwombea ili aweze kupita kwenye mchakato wa kinyang'anyiro cha kusaka mgombea urais kupitia chama hicho, ambapo mshindi anataraji kutangazwa Julai 12 mjini Dodoma. Masudi Lihenya ametuandalia taarifa kamili.
Sehemu ya waumini wa kanisa la Anglikana wakiwa wamejitokeza kwenye maadhimisho ya miaka 50 ya Dayosisi ya Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi kwenye shughuli hii ni Jaji mstaafu Ramadhani. Jaji Ramadhani anapata nafasi ya kuhutubia hadhara hii iliyojitokeza, na kitu kikubwa kinachoonekana kumshughulisha kwa sasa ni harakati zake za kuwania kuwa mgombea urais kupitia CCM.
Baadhi ya kutangaza nia, watu wote ambao nimekuwa nakutana nao nimewaomba wasali dua mbili. Moja, haya ni mapenzi ya Mungu au ni mapenzi ya Augustino? Mungu atujibu, na naamini Mungu atatujibu karibuni Dodoma. Sala ya pili, Mungu atupe uwezo au anipe uwezo wa kukubali hayo mapenzi yake yoyote atakavyokuwa. Wengi wamekuwa wananiita mtarajiwa, wengine wamenipa hongera, lakini kikubwa, tafadhalini wote tumuombe Mungu. Haya ni mapenzi yake au mapenzi ya Augustino? Nafikiri hapo nimekwisha.
Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam, Daktari Valentino Mokiwa, pamoja na Askofu Oscar Mnung'a wanaainisha mikakati yao ya kuboresha huduma za jamii na kuwataka wananchi kuwa watulivu kwenye uchaguzi mkuu.
Mbele yetu bado ni elimu zaidi, na tunafahamu kwamba kanisa lisilothamini elimu haliwezi kwenda vizuri katika utendaji kazi wake. Jambo la tatu ni uimarishaji wa maisha ya imani kwa watu, na sisi tunaosimamia kusimamia wenzetu walio walei kuhakikisha kwamba maisha yetu ya imani na mienendo yetu iko sawasawa, ili kusudi tusimame katika njia ile ambayo tunatazamiwa na tusiendeende vibaya. Jambo jingine tumesikia hapa tukisema baadhi ya kituo cha afya huko Kibindu, lakini tunahitaji kwenye maeneo ambayo kanisa letu halijafika bado kuhakikisha kwamba watu hata wasio Wakristo wetu bado wana afya nzuri, na kwa kupeleka huduma za afya huko.
Dumu katika umoja, maelewano, utulivu, mshikamano, kuheshimiana. Lakini pia anawataka viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa kuheshimiana mwanzo huu wa kampeni za uchaguzi mpaka kumalizika kwake. Tudumu katika umoja, kuheshimiana, wakati hakuna kutukanana au kuzushana kashfa. Ndio maagizo ya Baba Askofu Mkuu kwetu.
Ni maandamano yanayoashiria sherehe za maadhimisho ya Dayosisi ya Dar es Salaam, kanisa Anglikana, katika maadhimisho ya miaka 50 ya huduma za jamii na maendeleo ya umission. Masudi Lihenye, Azam TV, Dar es Salaam.